Kwanza lazima ifahamike kwamba tumekuwa kimya kwa muda mrefu tangu kufanyika kwa uchaguzi. Kwa sababu ya hiyo sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea, ambayo Watanzania wote wanajua kilichotokea tangu mwanzo wa uchaguzi mpaka tunamaliza uchaguzi. Kulikuwa na mambo mengi, uchaguzi ulikuwa umegubikwa na mambo mengi hasa ambayo yalikuwa yana uvunjifu mkubwa sana wa taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa kimya kwa sababu chama kiko kwenye tafakari kubwa na ninyi mnafahamu, na baada ya haya mambo yote kupita, nadhani tumeshasikia pia viongozi wetu wa chama taifa wameshazungumza mara nyingi kuhusiana na uchaguzi, mambo ambayo hatuwezi tukayarudia, lakini yote katika yote sisi bado tuko imara kama mkoa wa Njombe, tuko imara na pengine zaidi ya ambavyo imewahi kuwa, kwa sababu tunayo imani pamoja na yote yaliyofanyika ambayo yamefanywa na mfumo wa serikali yetu kwa matumizi makubwa sana ya jeshi la polisi, lakini imani ya Watanzania haijayumba bado, haijabadilika. Watanzania ni wale wale, wanayatafuta mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini with time kila kitu kitakuwa sawa, kama ambavyo chama kupitia katibu mkuu wa chama chetu John John Mnyika alivyokwisha kuzungumza juu ya wale wote walioshinda kwenye nafasi zao za ubunge na udiwani, hakijabadilika bado. Vile ambavyo msimamo wa chama ulikuwa ndivyo hivyo ulivyo, kwamba hawatambuliwi wabunge, hawatambuliwi madiwani. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote lile la ziada, nafikiri sisi sote tutajuzwa, lakini mpaka hatua hii tulionayo hakuna mabadiliko yoyote yale juu ya uwepo wa madiwani na wabunge. Tumezungumza na madiwani wetu wote kupitia makatibu wao wa wilaya na majimbo juu ya msimamo wa chama kuhusiana na jambo hili. Kama kuna mtu yoyote atakaidi, nafikiri taratibu za ndani ya chama zitachukuliwa.